Baada ya kumaliza kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wanapatikana eneo hili la stendi ya mabasi hapa Kibaoni, ambapo wanajishughulisha na shughuli zao tofauti tofauti, nipo na kijana mwingine hapa ambaye nakwenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya dawa ya 4A9, lakini pia tiba asili kwa ujumla. Kijana, habari?
Habari salama kabisa.
Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Kwa jina naitwa Omari Athmani, ni mkazi wa stendi ya Kibaoni, napatikana hapa wanapochomea welding.
Wewe ni moja kati ya vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kuchomelea hapa.
Ndio, ni mmoja kati yao.
Vipi sasa hali ya kimaisha unaionaje?
Hali ya kimaisha kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, mradi siku zinazidi kwenda, tunachopata tunalizika nacho.
Kwa hiyo riziki kidogo, alhamdulillah.
Mungu anatujalia.
Vipi, una familia, umeoa labda?
Familia ninayo na mtoto mmoja, kwa hiyo familia ninayo sasa.
Majukumu vipi ya nyumbani yanakwenda au?
Majukumu nyumbani kiufupi yanakwenda. Tunashukuru Mungu tulipo, majukumu yanaenda, mambo yanaenda sasa.
Sawa, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini tunaposema 4A9?
Ukizungumza 4A9 kwa uelewa wangu najua 4A9 ni tiba asili. Yaani ni dawa za asili. Kwa hiyo ukiniambia naelewa nini kuhusu 4A9, nitakwambia 4A9 ni dawa za asili. Yaani kwamba mtu mwenye matatizo anatumia 4A9 dawa ya asili na anafanikiwa, anaweza kupona.
Sawa, timu ya 4A9 chini ya T.R.Msigwa inapita mtaani kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Una maoni gani labda ya kumwambia T.R.Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
Kikubwa kwanza maoni yako mengi lakini siwezi kusema yote, nitasema kwa uchache. Cha kwanza huduma hii imekuwa adimu sana kwa huku Ifakara tuseme, yani vituo vimekuwa vichache. Yani ukizungumzia hapo kwa Ifakara hii yote, ukienda Kibaoni yote hii mpaka Milola wapi, unakuta vituo vya kupatikana kwa dawa au kwa mawakala ambao wanasambaza hizo dawa hamna. Kwa hiyo mtu hata kama ana matatizo inamlazimu, hata kama imeshindikana kabisa, yani hospitali imeshindikana, inamlazimu kwamba yeye mwenyewe akae tu nyumbani au hivyo, yani kwamba hizo dawa yani hawezi kupata mawakala kwa wakati huo, yani huduma zimekuwa mbali, au unakuta muda mwingine unampigia labda Dr. Msigwa uongee naye kwenye simu, utasikia bana mimi kituo leo niko labda Mlimba au Mgeta, umeona. Kwa hiyo labda anakwambia tu bana mimi nitarudi labda siku fulani. Kwa hiyo sasa unakuta labda mtu amepata hilo tatizo kwa wakati huo ambalo anatakiwa lisovike kwa muda huo, inakuwa changamoto. Umeona kwamba mpaka yeye atakaporudi ndo apate hizo tiba za asili. Kwa hiyo nilichokuwa namshauri kikubwa asambaze mawakala, kwamba hata saizi unaweza ukakuta mtu anataka kwenda kusajili laini, anaenda tu anakutana na mawakala tofauti tofauti, wengine wanatupitishia mtaani, bwana tunasajili laini hivi na hivi. Kwa hiyo na yeye naye angefanya hivyo kwamba wawe mawakala wanatembezea dawa au wanakuja kusikiza magonjwa mbalimbali ya wananchi. Kuna wengine hawezi kutembea, uwezo mgumu. Kwa hiyo ile nauli tu kusema labda mtu anapatikana Mlimba au aende Mlimba inakuwa ni changamoto. Ila alikuwa nayo, aidha kama angemfuata nyumbani angeweza kumpata kidogo ili amtibie. Kwa hiyo tulikuwa naomba ushauri wa kwanza ndio huo, basi ajitahidi kututembelea wananchi ili ajue shida mbalimbali.
Sawa, je, wewe mpaka hivi saizi ushawahi kutumia 4A9 au kuna mtu ambaye unamfahamu ameshawahi?